Historia ya shule ya sekondari ya wavulana Kigonsera inaenda sambamba na ujio wa misionari wa Benediktini mnamo mwaka 1890. Mara baada ya uhuru wa Tanganyika, serikali iliitaifisha shule hiyo ili kufungua fursa za upatikanaji wa elimu na kuwafungulia Watanzania wote fursa sawa bila kujali dini au kabila. Licha ya kubadilishwa na kuwa shule ya serikali, bado ipo kwenye eneo lenye miundombinu mikubwa ya kikanisa kutokana na historia yake. Harakati za wamisionari kwenye elimu hazikuishia hapo, kwani baadaye wamisionari hao wakatafuta eneo lingine lenye tambarare nzuri katika kijiji cha Mkako, wakajenga majengo mengine na kuhamishia seminari hapo. Kwa sasa inaitwa Likonde Minor Seminari. Kwa mujibu wa simulizi, inasemekana kwamba asili ya neno Kigonsera linatokana na lugha ya Kimatengo ikimaanisha kunyoosha, kuweka sawa au kurekebisha ili kitu kikae sawa. Neno hilo ni jina alilopewa mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Kugonza, ambaye kazi yake ilikuwa ni kunyoosha maiti kabla ya kuzika. Inasemekana ujio wa wamisionari wa kwanza ndio uliorekebisha na kuongeza silabi ra, na hivyo ikasomeka Kigonsera kama ilivyo sasa. Kaigo kukicha kuna mambo, wimbo maarufu wa mchakamchaka ukihamasisha ukakamavu.
Kaigo kukicha kuna mambo, kaigo kukicha kuna mambo, kaigo kukicha kuna mambo. Ayaya ayaya mama, ayaya ayaya mama, ayaya ayaya mama, ayaya ayaya mama. Kaigo kukicha kuna mambo, kaigo kukicha kuna mambo. Ayaya ayaya mama, ayaya ayaya mama.
Hali kadhalika siku za ukaguzi utasikia Liberation is your motto. Hutokosa kusikia hekaya na hadithi za wanafunzi shuleni hapa kama vile msitu wa tembo, uwanja wa damu, mchumba, minazi, ligwili, matarawe na kadhalika. Lakini nyuma yake kuna hadithi tamu za kusisimua na kuvutia, na hadithi nyingi ambazo wageni hawawezi kuzielewa mara moja, lakini kwa waliowahi kuitwa wanafunzi wa Kigonsera, Kaigo Kisiwani, haya si maeneo, ni kumbukumbu, ni sehemu ya maisha yao. Mwonekano wa majengo mengi ya shule ya sekondari ya Kigonsera ni wa kustaajabisha na kuvutia kutokana na usanifu wake wa Gothic, ambao ni mtindo wa usanifu uliokuwa umeenea huko Ulaya kutoka mwishoni mwa karne ya 12 hadi 16 na ukaendelea kusalia hadi karne ya 17 na 18 katika baadhi ya maeneo. Baadaye iliibuka kutoka kwa usanifu wa Kirumi na ilifuatiwa na usanifu wa Renaissance. Hivyo basi muonekano wake bado upo imara na wa kuvutia na kusababisha udadisi kwa wageni wanaofika shuleni hapo. Ikiwa ni kuheshimisha utamaduni na historia ya wenyeji ambao wanyama hutumika kama alama za nguvu, sifa na utambulisho wa koo au kundi fulani. Siyo hayo, bali majina ya wanyama wenye nguvu na sifa maalumu hutumika kama chachu ya kujenga maadili na ukakamavu kwa wanafunzi au wa seminari. Hali kadhalika huleta uzalendo na upendo kwa shule kutokana na dhana ya kujenga ushindani chanya na umoja miongoni mwa wanafunzi kulingana na mabweni wanayolala kama vile simba, chui, tembo, kifaru na twiga, na kuchochea nidhamu na urafiki wa kudumu. Shule hii ya wasekondari ya wavulana Kigonsera inaaminika kuwa ndiyo shule pekee iliyopo kwenye moja ya kijiji nchini Tanzania iliyotoa viongozi wa ngazi za juu kabisa serikalini ambao ni Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa na Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa. Kutokana na mafanikio haya yameifanya Kigonsera kuwa makumbusho inayoishi ya uongozi wa Tanzania. Hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alipata kusoma seminari ya Wabenediktini Kigonsera mwaka 1952 na 53 kwa maana ya darasa la 8 na la 9 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Ndanda mwaka 54 darasa la 10. Hayati Mkapa alipata kuishi bweni la Twiga chumba namba 21 na mwaka 1997 akiwa rais alipata kutembelea shule aliyosoma. Huu haukuwa ushahidi tu wa yeye kuitembelea shule hii, bali ilikuwa mwendelezo wa kuiandika historia yake adhimu na adimu inayoendelea kuishi na kusimuliwa mahali hapa. Katika tawasifu ya mzee Benjamin Mkapa kuna jambo limewachanganya wengi. Mkapa anatajwa kusoma seminari ndogo ya Mtakatifu Benediktini ambayo inadaiwa kwa sasa ndiyo seminari ya Peramiho. Ukweli ni kwamba wamisionari wa Benedictine Fathers walipokuja walijenga seminari ndogo maeneo ya Kigonsera na kuita seminari ndogo ya Mtakatifu Benediktini. Hapa ndipo Mkapa aliposoma. Kwa hiyo seminari ndogo ya Mtakatifu Benediktini ilianza Kigonsera kisha ikahamia Likonde. Mnamo mwaka 2010 kanisa lilifanya jubilii ya miaka 50 tangu seminari hiyo ilipohama kutoka Kigonsera kwenda Likonde, na Rais Mkapa alikuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo kama mmoja wa wanafunzi waliosoma hapo. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alipata kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 na 6 na alisoma Kigonsera Sekondari kuanzia mwaka 1977 hadi alipohitimu kidato cha 4 mwaka 1980. Akiwa mwanafunzi shuleni hapa alipata kuishi bweni la Kifaru na Tembo, na chembechembe za uongozi zilianza kuonekana pale alipochaguliwa kuwa msimamizi wa chumba cha umeme. Na hiki ndicho chumba cha umeme na bado kipo katika bweni la Tembo ambapo Mheshimiwa Majaliwa alikuwa akilala. Kipaji cha kulisakata kabumbu au soka kwa lugha ya kigeni kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kilionekana hapa, kwani alikuwa ni mchezaji mashuhuri na muhimu wa mchezo huo akicheza nambari 5. Mchezo huu ulimpatia umaarufu wa jina la Mkoba. Pia Mheshimiwa Majaliwa alikuwa na ndoto za kuwa injinia wa umeme huku akiwa mpenzi wa mpira wa miguu, muziki na hata sinema. Mnamo mwaka 2012 Mheshimiwa Majaliwa alipata nafasi ya kuitembelea shule aliyosoma ya wavulana Kigonsera Sekondari na kuhamasisha maendeleo ya shule na kufanikiwa kupata jenereta. Lakini historia ya Kigonsera haikuishia katika uongozi wa kisiasa ndani ya milima hii ya Umatengoni. Ndani ya mazingira haya ya utulivu kulikuwa pia viongozi wa kiroho waliokuja kugusa maisha ya maelfu ya watu. Tunamzungumzia hayati Mwashamu Askofu Yakobo Yofunani Komba. Huyu ndiye aliyekuwa askofu wa kwanza mzawa wa jimbo la Songea na alipata upadri mnamo mwaka 1954 akitokea parokia ya Lituhi ambayo awali ilikuwa ni kigango cha parokia ya Kigonsera. Na Padri Maurus G. Komba kutoka parokia ya Litembo ambayo nayo awali ilikuwa ni kigango cha parokia ya Kigonsera alipata upadri mnamo mwaka 1954. Baadaye aliteuliwa kuwa naibu wa askofu wa jimbo la Peramiho ambalo baadaye lilibadilika kuwa jimbo la Songea, na baadaye akateuliwa kuwa askofu katika jimbo la Tanga. Kwa miongo mingi, Kigonsera imekuwa zaidi ya kituo cha elimu. Imekuwa shule ya maadili, shule ya huduma na shule ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Hata hivyo, tangu kuasisiwa kwake hadi sasa, shule hii imefanikiwa kuhitimu maelfu ya wanafunzi na asilimia kubwa wameendelea na ngazi za vyuo vikuu na utumishi wa umma. Kuanzia mwaka 1998, shule ilianza kutoa elimu ya kidato cha 5 na 6. Kuna siku moja ambayo haisahauliki.
Siku ya kuondoka, siku ya kuagana na marafiki, walimu, mabweni na maeneo yaliyokuwa sehemu ya maisha ya wanafunzi kwa miaka mingi. Siku ya mahafali. Jengo hili ndilo limebeba siri kubwa ya historia, sio tu ya mahafali, bali hata muziki na burudani, hasa pale wanafunzi kutoka hapa wanapokutana na wenzao kutoka shule ya sekondari ya Songea Girls au maarufu kama Tamsala. Kwa waliohitimu hapa wanaelewa. Wapi Box 2 au Songea Boys? Inabakia tu kuwa historia adhimu ya kufurahisha na kusisimua kwa wahitimu kutoka shule hizi tatu, hasa pale wanapokutana uraiani. Kila mwaka wanafunzi huondoka hapa wakiwa na ndoto mpya. Wengine watakuwa waalimu, madaktari, wahandisi au viongozi, lakini wote hubeba kitu kimoja: urithi wa Kigonsera, mahali ambapo historia haihifadhiwi kwenye makumbusho, historia inaishi. Tumerithishwa, tuwarithishe.